Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Tunawakumbusha kama hujasubscribe, tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili makala hii izidi kuwafikia watu wengi na wazidi kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na ufugaji wa kuku kwa njia za asili, kwa njia za kawaida ambazo hata nyumbani kwako unaweza ukazifanya bila kutumia gharama yoyote na ukapata matokeo mazuri. Somo letu la leo tutaangalia ni namna gani unaweza kutumia beetroot kwa ajili ya kuwapa kuku wako ili waweze kupata faida mbalimbali ambazo utakuwa wewe umezitarajia kutoka kwa hao kuku wako. Sasa hii beetroot kuna baadhi ya maeneo huwa wanaita kiazi damu. Ni kiazi ambacho huwa kuna maeneo wanalima kwa ajili ya kuongeza damu na kadhalika, vina kazi mbalimbali kwa binadamu. Kwa hiyo hiki kiazi damu au beetroot hata kwa kuku pia huwa kinafanya kazi vizuri, huwa kina matokeo mazuri na kitakusaidia hata usinunue tena hizi dawa za dukani kama utakuwa unatumia vizuri hii beetroot au kiazi damu. Sasa hii beetroot unaweza ukatumia mizizi yake, majani yake au kile kiazi chenyewe. Inategemea na wewe utakuwa umepata kitu gani. Kama utapata mizizi yake basi utaitumia mizizi yake. Kama ukipata majani yake basi utatumia majani yake, lakini pia ukipata kiazi chenyewe ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Na kama utaweza kupata hivi vyote basi unaweza ukavitumia hivi vyote kwa kuku wako na vikakupa matokeo mazuri. Sasa hiki kiazi chenyewe, yani beetroot yenyewe, unaweza ukawapa mbichi au ukawa umeichemsha. Ukiichemsha au ukiwapa mbichi, vyote kwa kuku vinafanya kazi vizuri. Sasa tukiangalia kwa nini tunatumia beetroot au kiazi damu, tunatumia hii beetroot kwa sababu ina manufaa mbalimbali au ina umuhimu mbalimbali kwa kuku ambao ni muhimu sana. Kama ilivyo kwa binadamu, beetroot kwa binadamu ina faida nyingi sana. Kwa hiyo hata kwa kuku hii beetroot ina faida nyingi sana. Faida hizo ni kama kuongeza protini kwa sababu hii beetroot ina protini, lakini pia kuku itampa vitamin mbalimbali kama vitamini A, vitamini D, vitamini E na vitamini K. Ni vitamini ambazo ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu zitamkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, zitamuimarisha kinga ili aweze kupambana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kwa yule kuku anayetaga zitamsaidia katika utagaji, hata kuku anayekua zitamsaidia aweze kupata hamu ya kula, ale vizuri na akue vizuri. Na kitu kingine, hii beetroot ina carotene. Carotene ni muhimu sana kwa ngozi, huwa inaimarisha ngozi, inafanya ngozi iwe imara. Kwa hiyo hata kwa kuku pia ukimpa hii beetroot unafanya ile ngozi yake iwe imara, ambayo itamvutia hata yule mlaji wa ile nyama ya kuku, kama ni broiler au ni kuku yoyote. Lakini pia kitu kingine, hii beetroot huwa inasafisha ule mzunguko wa damu, huwa inasafisha damu. Kuna wakati kuku huwa anapata shida ya damu. Kwa mfano, ukitaka kujua kuku wako ana shida ya damu, utakuta lile yai alilotaga lina vidotidoti fulani hivi kama vina rangi nyekundu, ujue kuku wako damu yake haijakaa vizuri, ina shida. Kwa hiyo hii beetroot yenyewe huwa inasafisha damu. Na pia kitu kingine, hii beetroot ina nyuzinyuzi au fibers ambazo zinasaidia mmeng'enyo wa chakula uweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo kama mmeng'enyo utafanyika vizuri, basi tunaamini yule kuku atakuwa vizuri, atakuwa na afya bora, kwa sababu kila atakachokula kitafanya vizuri mmeng'enyo, manake moja kwa moja kitaenda kufanya kazi yake vizuri kadiri ya wewe ulivyokusudia kile kitu kiende kikafanye kazi. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye hii beetroot ni kwamba hii beetroot huwa inamfanya yule kuku wa nyama, kuku ambaye umemwandaa kwa ajili ya nyama, aweze kupata uzito mkubwa sana. Kwa nini anapata uzito mkubwa? Anapata uzito mkubwa kwa sababu anakuwa ameshaongeza protini, anakuwa ameongeza hayo madini ambayo ni muhimu kwenye ukuaji, lakini pia protini ni muhimu kwenye ukuaji, lakini pia anakuwa na hizi ameshapata hizi nyuzi nyuzi ambazo zitamsaidia aweze kumeng'enya vizuri chakula kile atakachokula. Kwa hiyo akipata hivi vitu tunaamini atakuja kuwa na uzito mkubwa sana. Yaani hata wewe ukimpa kuku wako hii beetroot, basi haya yote utayaona kwa kuku wako na atakuwa na uzito mkubwa sana kama umemwandaa kwa ajili ya nyama. Na kitu kingine, hii beetroot huwa inasaidia sana kwenye kuongeza hamu ya kula. Kuku wako ukiwapa beetroot utakuta wanakula sana. Hata wale kuku ambao ni wavivu au wazembe kula, basi wakinywa maji ambayo yana beetroot huwa wanakula sana, au wakila ile beetroot huwa wanapata ile hamu ya kula. Maana yake kama watakula sana, basi watakuwa na uzito mkubwa, watakuwa na afya bora.
Lakini faida nyingine ambayo tunaipata kwa beetroot ni kwamba hii beetroot huwa inaimarisha seli nyeupe za damu. Kwa hiyo hata kwa kuku vile vile huwa inampa uimara wa hizi seli ili aweze kupambana na magonjwa mbalimbali. Hata yanapotokea magonjwa, basi kuku ambaye unampa hii beetroot atakuwa na uwezo wa kupambana nayo. Seli zake zitakuwa zina nguvu, zina uwezo wa kupambana na yale magonjwa. Manake hata kama utakuja kumtibia, basi utamtibia kwa urahisi zaidi, atapona, au wakati mwingine anaweza asipate kabisa yale magonjwa. Hiyo hapa tunaona kuwa hii beetroot tayari ina boost kinga ya mwili wa kuku. Kwa hiyo tayari kupitia hii beetroot tayari tutakuwa tumeimarisha kinga za mwili wake huyu kuku. Na kitu kingine, hii beetroot huwa inaweka sawa zile size za organ. Kwa mfano unakuta kuna kuku anakuwa ana ini kubwa au ana kitu fulani kikubwa kuliko kingine, labda filigisi. Sasa hii beetroot huwa inaenda kurekebisha vile vitu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa katika size ambayo inahitajika, size ambayo inatakiwa kwa kuku. Maana yake ni kwamba kama kuku atakuwa na organ moja ambayo ni kubwa kuliko kawaida au kuliko ambapo vile inahitajika, basi hata ukuaji wake utakuwa ni wa kusuasua sana. Maanake utamkuta mara nyingi amekuwa tu amejikunyata sehemu, lakini hujui huyu kuku anaumwa nini, kumbe kuna shida, kuna ogani yake moja imekuwa kubwa kuliko nyingine. Sasa hizo ni baadhi ya faida ambazo tunazipata kutoka kwa hiki kiazi damu au beetroot. Ndio maana tunasema ni muhimu sana kutumia kama utaweza kukipata, labda unalima mwenyewe shambani kwako au unakifata sokoni, basi uwe una mazoea hata kwa wiki siku 2 au 3 au kadiri ya wewe utakavyoweza, uwe unawawekea kuku wako. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha kwa wale watu ambao watakuwa wanahitaji huduma ya mafunzo ya ufugaji, tunaitoa kwenye kundi la WhatsApp, ambapo ukiwa mwanafamilia wa lile kundi utauliza swali na utajibiwa, lakini pia utapata mafunzo ya ufugaji kila siku. Gharama ya kujiunga na ile kundi ni shilingi 5,000, lakini pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji, ambamo kwenye hiki kitabu tumeweka miongozo mbalimbali ya mtu aweze kufuga. Kwa mfano wewe hujawahi kufuga au unafuga lakini huwa unakutana na changamoto, basi ukiwa na hiki kitabu ukikisoma utaweza kujua ni wapi ulikuwa unakosea, ni wapi urekebishe. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 10,000. Ni kitabu kizuri sana kwa sababu kitakuelekeza namna ya kuwalea vifaranga, kitakuelekeza namna ya kuwapa chanjo vifaranga, lakini pia kitakupa mafunzo ya namna ya kutengeneza chakula cha kuku kulingana na umri wake. Kama ni kifaranga umpe chakula gani, kama ni kuku ambaye umemwandaa kwa ajili ya nyama aweze kukua umpe chakula gani, lakini kama ni yule kuku ambaye anataga umpe chakula gani. Na kitu kingine kwenye hichi kitabu kuna magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku pamoja na tiba zake. Hizi tiba zipo za asili na tiba za dukani. Utaangalia wewe ni namna gani unaweza ukamtibia kuku wako au ni tiba gani ambayo unaweza ukaipata kwa urahisi. Kwenye kitabu mle tumeweka picha za zile tiba pamoja na majina yake. Ndio maana tunashauri mtu akiwa na hiki kitabu na akawa kwenye lile kundi letu la mafunzo, tunaamini atapata vitu vingi sana, yani atajua vizuri namna ya kuwalea kuku. Na pia huduma nyingine ni huduma ya uchanganyaji wa chakula. Kama unashindwa kutengeneza chakula kuku wako wakataga vizuri, maanake unawapa chakula kuku lakini hawatagi vizuri, sisi tuna formula nzuri ambayo ukiitumia ndani ya siku 5 utakuwa umeona matokeo kama kuku atakuwa ametimia umri wa kutaga. Lakini pia kama una kuku wako ambao umewaandaa kwa ajili ya nyama hawakui vizuri, basi sisi tuna formula ambayo tukikupa kuku wako watakuwa vizuri. Kila formula utaipata kwa shilingi 5,000. Sasa kama utakuwa unahitaji hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video utatutafuta. Unaweza ukatupigia simu au unaweza ukatutumia ujumbe kwa njia ya kawaida au WhatsApp. Sasa tukiendelea na somo letu, tumalizie na kipengele cha namna ambavyo unaweza ukaiandaa hii beetroot mpaka ukawapa kuku wako. Utaiandaaje hii beetroot mpaka unawapa kuku wako? Sasa kuna namna mbili kama nilivyoeleza hapo awali. Unaweza ukawachemshia ukawapa iliyopikwa, haina shida, au unaweza ukawapa mbichi pia, haina shida. Ni wewe tu ambavyo utakuwa umependezewa ufanyaje. Kote huko utakuwa umewaongezea hivi virutubisho na utakuwa umeitendea haki beetroot kwa kuku wako.
Hapa unaweza kwanza ukachukua hii beetroot ukaikatakata, kama ni majani ukayakatakata, na kile kiazi chenyewe ukakimenya, ukakiosha kwanza vizuri, ukakimenya, halafu ukakikatakata, ukawapa kuku wakawa wanakula. Lakini kama unaona hapo wanapataleta ugumu kidogo kwenye kula, maana kuna kuku wengine wanapenda vitu laini laini, basi utaosha vizuri hiki kiazi chako, utakata vipande vipande vidogo vidogo, utaweka kwenye hizi blender ambazo ni sio za nini, hizi blender za vitu vigumu ambazo hazihusiani na maji, sio mpaka uweke maji. Hizi blender za vitu vigumu, basi utablend pale. Ukisha blend zile product ambazo utazipata utaenda kuzichanganyia kwenye maji yao wanayokunywa. Au unaweza ukachukua hiki kiazi ukakiosha vizuri, ukakikatakata, ukaweka kwenye kinu, ukakitwanga vizuri. Baada ya kukitwanga, ukachukua zile product ambazo utakuwa umezipata pale, ukawa unazichanganyia kwenye maji ambayo kuku wanakunywa. Zote hizo ni njia sahihi na salama. Pia unaweza ukachukua ukatengeneza tu juisi ndogo, ukaweka viazi vyako kadhaa, hata viazi 5 6, ukavitengenezea, ukatwanga, baadaye ukatengeneza juisi yake. Ukishatengeneza ile juisi yake ukaweka na maji labda nusu lita kwenye maji nusu lita. Ukishafanya hivyo kwenye yale maji nusu lita, viazi vyako 5 au 6, ukawa sasa unawapimia kuku wako. Utachukua vijiko 5 vya chakula kwenye kila lita moja ya maji ambayo kuku wako wanakunywa. Ukimpa hivi kuku utakuta ukuaji wake umekuwa vizuri sana. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana kwa upendo mnaouonyesha, tunawashukuru na Mungu awabariki. Tunazidi kuwakaribisha zaidi, mzidi kujifunza kwenye chaneli yetu ambayo tutakuwa tunaelekeza hasa hasa namna ya kutumia hivi vitu vya asili ambavyo vinapatikana katika mazingira ya kawaida. Hivi vitu ni vitu ambavyo hata sisi hapa shambani kwetu huwa tunavitumia na huwa hatuleti kwenu kabla hatujavitumia. Tunavitumia, tukiona matokeo yamekuwa mazuri, basi tunajaribu kushare na watu. Kwa hiyo kama utakuwa una uwezo wa kuvipata, basi jaribu kuvitumia, naamini matokeo utayapata. Na kama utakuwa unahitaji hizi huduma zetu, huduma zetu zinalipiwa. Huduma ya mafunzo inalipiwa, huduma ya kupewa msaada pale unapopatwa na tatizo unalipia vile vile, kwa sababu utakuwa tayari ni mwanafamilia wa lile kundi ulishalipia, ndio utaweza kuuliza hayo maswali. Lakini pia huduma ya kitabu inalipiwa na huduma ya kanuni inalipiwa.